Uongezeke na uinuliwe juu zaidi. Ni wakati mwingine, wakati wa neno lako. Jehova Jire, nitumie kama chombo chako, nitasema wastahili. Watoto wako wakifundishwa, Mungu wa rehema, wakasikia mfalme amani, wakionywa wakabadilika, Mungu wa rehema. Neema yako ishuke upande wangu, Mungu wa rehema, ili ninene mapenzi yako, sio yangu ama yao. Mbingu ikanikubali, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba takuamini, amen. Nimesema Matthew 12 31 to 32. Mathayo ni 12 mstari wa 31 hadi 32. Nasoma kwa Kikuyu tafsiri hii. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, andũ nĩ makoherwo mehia mao mothe na irumi ciothe, no mũndũ angĩruma Roho ndakoherwo. Ati kwa hayo naambieni watoto wa Mungu, kila mtu atasamehewa uovu wote na dhambi zote, lakini mtu yote atakuwa kinyume na Roho wa Mungu hatasamehewa. Watoto wa Mungu, maana tumefika ni nyakati za mwisho, hata huwezi jua ile roho inafanya kazi kama ni roho ya ukweli, lakini kwa udanganyifu wa maneno, wale watu wanafanya miujiza, wale watu wanapeana utajiri wa matapeli, ukifikiria ni Mungu. Deep down ukiangalia kama uko na roho ya Mungu, utakuja kuelewa hapo hakuna roho wa Mungu. Na ndio Jehova kwa neno lake ama Yesu kwa neno lake alisema ati mwenye atainukia roho wa Mungu hatasamehewa, lakini kila aina ya dhambi, kila aina ya maovu watasamehewa. Lakini ukweli wa mambo, mtoto wa Mungu, ukijua wewe mwenyewe unainukia roho ya Mungu, unadanganya na roho ya Mungu, hakuna msamaha kutoka mbingu la tatu, wewe mwenyewe utakuwa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na wengi sana wanajiitanisha na jina la Yesu, tuko na wengi sana wanajiitanisha na Mungu, tuko na wengi sana wanafanya miujiza nafikiria ni Mungu, lakini wamepita njia ingine. Nao Biblia inatuambia na siku ya leo ati wote watasamehewa kila aina ya dhambi, lakini yule atainukia roho wa Mungu hakuna msamaha. Watoto wa Mungu, wale watu tuko nao siku ya leo na yale makanisa mingi tuko nayo na udanganyifu mingi watu wanatumia wakisema ati roho amesema, wengine nao wanafanya miujiza wanasema ni roho wa Mungu, kumbe ni roho wa mtakatifu kitu. Hawa hawana msamaha. Kwa hivyo ni upande wako na upande wangu, tujue tuko nyakati gani, kwa maana watu wa Mungu siku ya leo, ile kitu iko hapa duniani kote, wanataka utajiri kuliko Mungu, wanataka mali kushinda Mungu. Kwa hivyo wale watu wanafanya miujiza ya giza ili wafurahishe wanadamu. Nataka niseme nini, watoto wa Mungu? Ati siku hizi watoto wa Mungu ni kubaya sana, not unless Jehova afanye jambo lingine mpya. Mambo ni mabaya, kwa sababu wale watu wako na roho wa ukweli, my friend, hautajua, lakini wale watu wako na roho uongo, they are very many, ni wengi sana, na kila wakati wanasema Mungu amewaambia, kila wakati wanasema Mungu amewatendea. My friend, hata kuna wengine wametumika kujaza makanisa na ushuhuda wa uongo. Anachukua mtu na huko kwa barabara, ama anamwambia kuja utoe ushuhuda umefanyiwa. My friend, hautasamehewa. Hata dunia na mbingu ishikane, imesemekana hautasamehewa. Ni wengi sana wanakuja kutoa ushuhuda ati oh, mimi nilitembea nikapata that million na sasa mimi nimesema nitatoa fungu la kumi. Kumbe ni mpango ilikuwa akuja adanganye na roho ya Mungu ati Mungu amemtendea. Nataka niseme nini, watoto wa Mungu? Hata ukienda Mungu akutendee, hata ukiombea Mungu afanye miujiza, haufai kushuhudia mbele ya watu ili kanisa ikuwe na watu. Haufai kushuhudia mbele ya watu ili watu waonekane. Hata wakati Yesu alifanya miujiza na akaponya ule mzee, alimwambia usikuje kusema nimekuponya, lakini enda kwa wazee wa kanisa ukatoa ile kitu inafaa kutolewa na ujionyeshane huko. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tuna miujiza ingine inapita kiholela holela ya kudanganya watu wa Mungu, wa kudanganya watu na roho wa Mungu. Hiyo kitu imekasirisha Mungu, kwa maana nyakati tuko ni nyakati za mwisho. Unapata makanisa watu wamefurika, unapata makanisa watu ni wengi sana, wako na ushuhuda wa matapeli wa uongo, kwa sababu.
My friend, hautasamehewa kwa sababu nyakati hii ni ngumu sana ujue huyu mtumishi anatumia Mungu mgani, ni ngumu sana ujue huyu naye anatumia roho mgani. Labda ukuwe na macho ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi sana hawana macho ya ndani kwa maana wamefuata utajiri. Wengi sana hawana macho ya ndani kwa maana hawataki Mungu wa ukweli. Wengi sana hawana macho ya ndani kwa maana hawataki kwenda beyond the Biblia, waingie ni Holy Spirit, wajue huyu mtu anafanya miujiza gani. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo watoto wa Mungu wengi watasamehewa, waizi watasamehewa, washerati watasamehewa, walevi watasamehewa, lakini wale watu wametumia jina la Yesu wakadanganyana na Roho Mtakatifu hawana msamaha mbele ya macho ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata upate mtu anafanya miujiza na anguka, hata upate mtu anafufua watu, hata upate mtu anaweka mtu hizi gari za viwete chini anatembea na miguu, usimkubali kama haujui ile roho inatumika kwake, kwa maana ni nyakati za mwisho, na hii nyakati ni mbaya sana, kwa maana sisi nikiwa mmoja wao kama mtumishi wa Mungu, ile kitu tunahitaji ni utajiri, ile kitu tunahitaji ni sifa kuliko Mungu wetu kuabudiwa, ile kitu tunahitaji ni mali ya dunia. My friend, kwani utabeba mali gani kutoka hapa duniani ili uende kwa Yesu Kristo kwa hukumu? Nataka nikwambie my friend, hakikisha umetumia ama umefanya ama umeomba ule Mungu wa haki na ukweli, ili maneno ingine kwa maisha yako isikuwe lawama baadaye, usikuwe mmoja wa kondoo, lakini kuwa mmoja wa jehanamu, kwa sababu ulikosa kutii, ukatumika na ile roho mbaya kwa sababu ya upendo wa pesa. Asifiwe Bwana. Watoto wa Mungu, last time niambia watu, hata bila kuambiliwa utajiri, hata bila kuambiliwa baraka, heri upande wa Bwana. Kwa sababu ya nini? Wale watu tuko na wao hawataki ukweli. Watu wengi sana tuko na wao wanataka kutabiriwa mapenzi yao, sio mapenzi ya Mungu. Watu wengi sana tuko na wao hawataki njia za Mungu, wanataka njia zao. Nataka niseme nini my friend? Ati nyakati tuko ni nyakati za mwisho. Waleo mtumishi wa Mungu akijulikana anakuja mahali fulani, watu wanafurika pale kama maji, lakini hawajui ni roho gani anatumia, kwa maana hawana macho ya ndani. Wanataka atabiriwe mapenzi yao, sio mapenzi ya Mungu. Wanataka atabiriwe venye watatajirika, wanataka atabiriwe venye watakuwa na mali mingi, wanataka atabiriwe venye wataoleka. Mtoto wa Mungu, penda Mungu, acha kupenda mali yake. Kama umeokoka, penda Mungu, acha kupenda mali yake. Akiona unastahili kupewa mali yake, utayapokea katika jina la Yesu. Lakini penda Mungu, akiona wewe unastahili kukuwa na hiyo gari, akiona unastahili kukuwa na hiyo ploti, akiona unastahili kukuwa na hiyo pesa, atakupea. Nikwambie my friend, kwa Mungu na kila kitu. Shida yetu ni moja, hatujui kufurahisha Mungu. Mungu ni kama baba yako. Wakati mtoto amefurahisha baba, anasugua mawazo ya baba, nitafanyia mtoto huu namna gani ili roho yake iridhike. Wakati mtoto amepita vizuri mtihani, baba anasumbuka mawazo, huyu mtoto tutafanyia nini? Pia wewe tenda wema, usugue mawazo ya Mwenyezi Mungu, atakufanyia nini ili upokee baraka ya haki na ukweli, ili utumikie Mungu na ile njia iko sawa. Kwa maana mtoto wa Mungu, hii dunia tuko nayo sio ile ya kitambo. Wale watu tuko nao wengi sana wanapenda pesa kushinda Mungu wao. Mtu anafanya jambo lolote ile ila tu abarikiwe ama ila tu akuwe na mali, akuwe na sifa. My friend, kwani utalala vitanda ngapi kwa siku moja? Kwani utakula nyama ya mtu, sio ya mbuzi ama kuku? Kwani utaenda na gari 10 mara moja? Kwani hata ukiteswa dunia mzima utalala kitanda 44 by 60? Kwani utalala nyumba ngapi kwa siku moja? My friend, nataka nikwambie kitu moja. Hata ugali hautakuwa na mbili, utakuwa na moja. Mheshimu Mungu na muogope Mungu.
Na ujue nyakati tuko, na ujue ile roho natumika, na ufungulie macho ya ndani, ujue jinsi dunia iko. Asifiwe Bwana.
Amen.
Mungu sio mwanadamu, na kila ujumbe ukitolewa Mungu anakuwa na jawabu yake. Kwa hivyo wacha kuambia ati Yesu ako na hapa nakimbia. Wacha kuambia ati Yesu sasa ako Kayole nakimbia. Sasa umebakia kidogo sikia Yesu ako Meru watu wakimbie. Kwa sababu tayari wamekimbia Mombasa. Wamekimbia na huko Rift Valley. Sasa wamebakia kidogo ambia ako Kitui wakimbie. My friend, jua penye roho wa Mungu wako. Jehova akufungue macho ya ndani, ujue jinsi Mungu alivyo. 32. No ũrĩa ũgacambia mũrũ wa mũndũ nĩakoherwo, no ũrĩa ũgacambia Roho Mũtheru ndakoherwo ona rĩ, mahinda maya tũrĩ kana mahinda marĩa magoka. Ati mtu yote ataongea kinyume na Yesu Kristo atasamehewa, lakini mtu yote ataongea kinyume na Roho Mtakatifu ama afanye kinyume na Roho Mtakatifu hatasamehewa. My friend, tuko na watu wengi sana kwa jina la Yesu Kristo wanaongea maneno ya kinyume na jina la Yesu, hawa watasamehewa. Lakini mtu hata ako kinyume na Roho wa Mungu hatasamehewa. Kwa hivyo ni vizuri tofautishe, huyu mtu atumika na roho mgani, huyu mtu anaabudu Mungu aina gani, huyu mtu Mungu wake ako namna gani. Unajua kwa makanisa kila Sunday hata hakuna kuonywa, kwa makanisa kila Sunday hakuna kufundishwa. Watu wataka waelezewe watabarikiwa. Hiyo ndio ile kitu inafurahisha watu sana. Watu wataka wasaidiwe. Hiyo ndio kitu inafurahisha watu sana, kwa sababu wale watu wako hawajui tuko nyakati gani. My friend, nataka nikwambie hivi, jua Mungu vizuri, mtumikie kwa ile njia iko sawa, mtafute mahali panastahili, omba Mungu aliye juu mbinguni. Lakini mambo na vituko na sarakati, yale mambo iko ili utajirike. My friend, enda polepole, mwenda pole hajikwai. Kama hii dunia kuna ndege yako, hell to heaven utaipata wakati wake. Kama hii dunia kuna mali yako, nataka nikwambie hata uende wapi, hautaingia kwa kaburi kama hujapokea. Kwa hivyo ni vizuri my friend, wewe uko hapo ujue ule Mungu naabudu, uabudu jina la Yesu aliye uhai, uabudu kwa ile Roho Mtakatifu mwenye ako uhai, na ili mtoto wa Mungu hata ule utajiri utapokea utakuliwa na kisasi na kisasi milele na milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio ati nasikia mtu anafanya hivi anapokea mali, wewe unakimbishana. Hapana, ni nyakati za mwisho, lazima tukuwe na hekima. Mungu atubariki na atutendee.